Mimi sijawahi kuwa
Harmonize mbona kama LeBron James kabisa.
afu Ramadhani mimi na Harmonize tuna damu zetu haziendi sawa. Naweza nikaongea kitu Konde Gang wakaja kunipiga.
Kwa nini? Muone tulia na baya eh?
Nisikilize. Back to reality.
Picha yako ulichora kubwa sana. Eh?
Sijawahi kuwa na mwanaume ambaye ndo kichwa changu kinawaza ndo mtu ambaye nataka kuwa naye kwenye mahusiano, maybe kuanzisha naye familia, maybe kuwa na watoto.
Yeah.
Bado sijakutana naye.
Bado.
Kuna siku niliuliza swali
TikTok.
on TikTok, ya? Umeenda chapo. Kwamba niliuliza watu kama ushawahi kuwa kwenye situation ambayo umekutana na mtu ambaye anakupa kila kitu, yani ana kila kitu ambacho wewe unakihitaji, lakini yule mtu sio mtu sahihi.
Mi shabiki yako. Eh? Kwa nini?
Yani unajua ile the right kind of love but from the wrong person. Yani Tembo, wewe inawezekana ukawa unanipenda, unanijali, una kila kitu ambacho mimi natamani kufanyiwa na mwanaume, unanitreat vizuri, unanionyesha mapenzi, unaniheshimu, yani umenielewa, yani vile ambavyo wanawake tunataka kuwa treated.
Kila kitu. Yes.
Lakini wewe sasa as a person, Ramadhani Tembo, ndio usiwe sahihi. Na hii inaweza ikawa kwa sababu nyingi sana.
Narudi kwako. Nilikwambia hivi, unaweza kumtengeneza mwanaume au mwanamke wa ndoto zako, lakini kiuhalisia katika maisha yenu msiende sawa.
Hadi nimeumia.
Sio, unanielewa? Unaweza kumtengeneza ukasema mimi natamani kuwa na mwanaume wa design na hii ndio ndoto zangu kabisa. Lakini yule ambao unaye, ndio maana siku hizi hata ukiangalia mahusiano mengi yanavunjika.
Sorry, kuna mtu kaniambia eti mwanaume wa ndoto zangu mimi ni Harmorapa. Kweli mbantu.
Alafu kweli bana wakati sio hau kapatia kwa sababu uliniambia before hajaanza kipindi.
Ameuliza eti au ni Harmorapa? Au uko serious? Ameuliza.
Yaani ni yeah.
Harmorapa. Serious bro, from LeBron to Harmorapa.
Kwa hiyo mtu ambaye wewe unamfikiria ukamtengeneza katika kichwa yako. Hivi hujawahi kuona kuna mtu ambaye yani ana kila kitu afu unatamani asiongee, akiongea tu unasema Mungu wangu jamani.
Anaharibu huyu.
Anaharibu, si unanielewa?
Au yani okay, I do get your point.
Si unanielewa?
I do get your point though.
Yaani maana yangu ni kwamba huwezi kupata iko kitu ambacho kwa watu.
Huwezi kupata 100% lakini you get some percent.
Yes.
I wish.
Utakubaliana na mimi kwamba unaweza kumtengeneza mwanamke wa ndoto zako, mwanaume wa ndoto zako?
No, mwanamke unaweza kumtengeneza, mwanaume huwezi kumtengeneza.
Ila mwanaume unamtengeneza kama kwa nini?
No, you can't.
Okay, twende taratibu. LeBron James yule pale mwili, wewe unasema sio ana mwili mkubwa, si gym watu.
No.
Twende taratibu basi.
Unataka nimpeleke na Nchabo gym?
Cha bwana. Atapungua kweli. Atapungua.
Anyways.
Angalia LeBron James yule pale. Kuhusu vimo kuna watu kibao ambao wana vimo kimo kama cha kwake. Twende taratibu basi. Usiende haraka haraka.
Jamani, mbona anapewa darasa kitchen party?
Nakuelewesha. Twende taratibu.
Twende guys.
Nikimzungumzia mwanaume ndoto zako. Ukimtazama ule pale urefu wake. Sawa? Derrick huyu hapa, si nani huyu hapa, yani kuna watu kibao.
Hapana. Ew, no.
Urefu wake ulivyo vile na ukiangalia mwili wake, yote anaweza kutengeneza akana mwili kama ule. Ndevu, zile ndevu zinafugwa. Sio unaelewa? Ndevu zinafugwa. Zile tattoo zinachorwa.
Hivi unajua wewe unaongelea physical look.
Alafu ngoja nimalize. Wewe ndio wewe umetaja ndevu, hujataja ndevu.
Mimi nimeongelea in and out. Nimeongelea in and out sasa.
Umeanza ndevu, umekuja sio nini.
Mimi nataka kweli mwanaume wangu una ndevu, huna ndevu tunaenda wapi?
Wapo wenye ndevu.
Mimi sina ndevu, wewe una ndevu tunaenda wapi?
Wapo wenye ndevu.
Ndio maana nakwambia
Usiwaseme vibaya wanaume ambao wana ndevu, sio?
mimi sijasema kwa ubaya kwa sababu wewe pia huna.
Mimi nazo.
Ziko wapi? Hivyo viji ndevu.
Sasa zinakata. Nakata.
Nisikilize. Achana, tusiongelee sana, tusiongelee sana physical.
Wanatengenezwa. Anayependa familia yake, wangapi wanapenda familia zao?
Okay, tusiongelee.
Kuipenda familia unajua mtu ukishakaa naye.
Ndio maana nakwambia Rama, it's easy for a man to make a woman be the type of mwanamke unataka kuliko sisi kukufanya wewe uwe ambacho sisi tunataka.
Lakini hamwezi. Kwa nini hamwezi kama mimi naweza?
Ni ngumu, mwenyewe hamtaki kuambiwa nyie.
Yani matatizo yetu.
Wanaume hampendi kuambiwa. Ndio, kwa sababu mfano.
Wewe mimi.
The Bantu, the Bantu.